Je, unajua gharama ya kiroho anayokutana nayo mtu ambaye anakunywa pombe? Kila mwenye kunywa pombe awe analewa ama halewi. Ndani ya Sunan Abu Daud katika hadithi iliyosimuliwa na Abdurrahman ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, amesimulia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, kila pombe ama mvinyo ni haramu, na yeyote ambaye atakunywa mvinyo hatokubaliwa sala zake kwa muda wa siku 40. Ikitokea akatubu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe. Lakini katika hadithi iliyosimuliwa na Ummu Salama Ummul Mu'minin amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameharamisha pombe na kila ambacho kinaleta ulegevu. Hii ndiyo gharama ya kiroho anakutana nayo mtu ambaye anakunywa pombe. Lakini vile vile unafahamu gharama ya unywaji pombe kibaiolojia? Kama hufahamu, basi acha nikujuze. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani limeeleza takwimu ya mwaka 2019 ikieleza kuwa takriban vifo milioni 2.6 vimesababishwa na unywaji wa pombe dunia nzima. Lakini pia unywaji wa pombe huleta maradhi yasiyoambukizwa kama magonjwa ya ini, magonjwa ya moyo na aina mbalimbali za kansa, pamoja na magonjwa ya akili na tabia. Ikitokea mwanamke mjamzito akawa na tabia ya kunywa pombe, basi anaweza akampa ulemavu mtoto ama kuharibu mimba kabisa, jambo ambalo linaweza lisimwache hata yeye huyo mama salama. Epuka matumizi ya pombe na vilevi vyote, uwalinde wale wote wanaokuzunguka na uweze kujilinda wewe na afya yako.